Soko la hisa lilianzishwa sasa kwa sababu mimi nimewekeza, nimeamini idea yako, nikataka nipate faida, si ndio? Ili nifaidike na kile unachokifanya. Lakini let's say after 5 years or 2 years I no longer want to participate in the business, I want to leave. Umeona? Sasa it's very hard nikitegemea kwamba nilikupa ile hela afu nirudi nikwambie bwana, kwenye mtaji wako wewe toa kiasi fulani, ile langu nirudishie.
Mhm.
Inakuwa ni distortion kwenye biashara.
Mhm.
Umeona? Sasa ndio wakaanzisha masoko ya hisa. Masoko ya hisa ni exit mechanism, kwamba mtu anaweza akatoka kwenye ile biashara without distorting the actual capital aliyo contribute kwenye kampuni. Umeona? Sasa hapo ndo tunakuja kwenye soko la hisa. Sasa hapo kwenye soko la hisa ndipo